Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Ni mwendelezo wa taarifa ambayo nilikuhabarisha asubuhi na mapema kabisa, kukamatwa kwa Balozi Dr. Willibrod Slaa ambaye alikamatwa usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini pia jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam likathibitisha kuwa linamshikilia Dr. Slaa, lakini pia uchunguzi wa awali unaendelea kufanyika. Lakini taarifa ambayo ilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na sababu ya kukamatwa kwake ni ipi, na nilikuhabarisha hapa nikakuelezea kiundani zaidi kuhusu sauti ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia Clubhouse tulimsikia Balozi Dr. Slaa akielezea kinachoendelea kwenye uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akimhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba ameweza kutoa kitita cha fedha cha kutosha na kumkabidhi mwenyekiti wa sasa wa Chadema Freeman Mbowe ili aweze kuhakikisha ya kwamba anashinda katika uchaguzi katika kinyang'anyiro cha nafasi ya wenyekiti. Yaani kitita hicho cha fedha ni kwa ajili ya kuwakabidhi wajumbe wa kamati kuu ili waweze kumpigia kura. Lakini Balozi Dr. Slaa akadai ya kwamba taarifa hizo amepenyezewa na moja kati ya watu wa ndani kabisa kutoka usalama wa taifa. Ukiangalia ni tuhuma nzito mno ambazo amemhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Lakini pia akazungumza vitu vingi sana sana kwamba Rais Dr. Samia amepanga kumsaidia Freeman Mbowe kushinda nafasi ya wenyekiti Chadema, lakini pia kubwa zaidi kuhakikisha kwamba anagombea pia nafasi ya urais kwa tiketi ya Chadema kwenye uchaguzi mkuu ujao na kumpoteza kabisa Tundu Lissu pamoja na makamu wake ambaye anagombea nafasi ya umakamu mwenyekiti John Heche. Nilikuhabarisha hapa kiundani zaidi kuhusu yote ambayo aliongea Dr. Slaa, lakini taarifa ambayo kwa sasa na kusogezea ni kwamba mwanasiasa mkongwe Willibrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X, zamani Twitter. Dr. Slaa amefikishwa mahakamani hapo leo tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 na kusomewa kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 mbele ya hakimu mkazi Beda Nyake. Lakini pia mapema leo kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha Dr. Slaa kushikiliwa na jeshi la polisi. Daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tutaiangalia mifumo ya kisheria inatuelekeza ni nini cha kufanya na taarifa kamili zinazotolewa baadaye zitawajia, alisema kamanda Muliro. Taarifa kukamatwa kwa Dr. Slaa ilisambaa kupitia mitandao ya kijamii ikisikika sauti ya mwanasiasa huyo akizungumza kuhusu kukamatwa na jeshi la polisi na kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi cha Mbweni, Dar es Salaam. Akiwa mahakamani, wakili wake alikuwa ni wakili Boniface Mwabukusi na amezungumza baada ya kutoka mahakamani ambapo tumeshuhudia Balozi Dr. Slaa amekosa dhamana, hivyo amerudishwa gerezani. Leo atalala lumande baada ya kukosa dhamana. Balozi Dr. Willibrod Slaa amekwama kupata dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo tarehe 10 Januari mwaka 2025 baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha kiapo cha kupinga Dr. Slaa asipewe dhamana kwa sababu ya usalama wake. Akizungumza na waandishi wa habari, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika wakili Boniface Mwabukusi amesema kosa ambalo anatuhumiwa nalo Dr. Slaa ni kosa ambalo lina dhamana na pia wanahofiwa kumshambulia ndio wange.
wangekamatwa ili aweze kupewa dhamana na kuwa salama, akimaanisha ya kwamba upande wa jamhuri umewasilisha kiapo cha kupinga Dr. Slaa asipewe dhamana kwa sababu ya usalama wake, na wakili Boniface Mwabukusi anasema kwamba basi wangehakikisha kwamba hao watu ambao wanahofiwa kumshambulia Dr. Slaa basi wangekamatwa ili mzee aweze kupewa dhamana na kuwa salama. Lakini aidha upande wa jamhuri umesema upelelezi haujakamilika na hivyo mahakama imehairisha shauri hilo hadi tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Hivyo leo Balozi Dr. Slaa amerudishwa tena gerezani. Lakini kubwa zaidi kesi ambayo anakutana nayo ni hiyo ya kusambaza taarifa za uongo. Tunafahamu kinachoendelea Chadema, uchaguzi wa ndani ya chama cha Chadema, lakini pia nafasi kubwa ya kumchagua mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema imekuwa ni nafasi kubwa zaidi ambayo imekuwa ikizungumzwa mno katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na nimepitia baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao. Mdude pamoja na Godbless Lema pia wameandika machache baada ya Dr. Slaa kufikishwa mahakamani. Upande wa Mdude ameandika kwamba huyu mzee amefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka ya kusambaza taarifa za uongo zinazohusu mawasiliano ya Mwamba, akimaanisha Freeman Mbowe na rais kupeana fedha kwa ajili ya uchaguzi. Mawakili wa serikali waliwasilisha kiapo kinzani ili Dr. Slaa asipewe dhamana. Mahakama imesema itatoa maamuzi Jumatatu. Kwa hiyo huyu mzee Dr. Slaa anaenda gerezani mpaka siku ya Jumatatu. Huyu alikuwa ni Mdude, lakini pia kwa upande wake kitu ambacho amekiandika Godbless Lema kuhusu kukamatwa kwa Dr. Slaa, lakini pia kufikishwa mahakamani na kukosa dhamana na hivyo kwenda kulala gerezani. Kwa upande wake ameweza kuandika kuhusu fedha ambazo inazaniwa ya kwamba rais amemkabidhi Mwamba Freeman Mbowe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea kwenye uchaguzi wa nafasi ya wenyekiti Chadema. Kwa upande wake ameweza kuandika hapa Godbless Lema na ameposti video ya wakili Boniface Mwabukusi akielezea kitu gani ambacho kimetokea mahakamani. Godbless Lema ameandika kosa ambalo anashikiliwa nalo Dr. Slaa hata kupelekea kunyimwa dhamana ni kauli yake inayosikika mitandaoni ikisema kuna mawasiliano kati ya Mwamba na rais na mawasiliano hayo ni ya kupeana msaada wa kifedha. Maneno haya yamemfanya aende kulala mahabusu, lakini akarudi tena na kuweza kuwashauri wajumbe wa kamati kuu kuhusu fedha hizo ambazo inadhaniwa zimetolewa kwa ajili ya wajumbe wa kamati kuu kupewa ili wahakikishe kwamba Mwamba Freeman Mbowe basi anapita na kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema. Na kwa wale ambao wamemsikiliza Dr. Slaa, wale ambao tulimsikiliza pia Clubhouse, alizungumza kwamba kuanzia kwenye uchaguzi wa Bavicha na Bawacha tarehe 13 hadi tarehe 15 kuna watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuwapokea wajumbe wa kamati kuu huko Dar es Salaam, kuwapatia hoteli nzuri ambazo watafikia, lakini pia kuhakikisha kwamba watapata chakula kizuri, watapewa pesa, usafiri pamoja na vitu vingine kama pombe na chakula, kwamba watu wameshaandaliwa, lakini pia ni watu kutoka vitengo vya usalama. Sasa hapa ameandika Godbless Lema na kusema kwamba swali moja la msingi kwa wajumbe wa Chadema ni hili: ikiwa utapewa pesa, usafiri, pombe na chakula wakati huu, lakini ukuletewa pesa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kijiji na vitongoji, je, hizo pesa sasa zinatoka wapi? Na wanatoa pesa wananunua kura kwa sababu gani kwa kazi isiyo hata na mshahara? Chadema sio duka waraba. Wajumbe sikilizeni, hiki chama kina damu za rafiki zenu, maumivu makubwa na mateso kwa watu wengi. Msilani maisha yenu kwa starehe na rushwa. Sasa basi, wakileta pesa kula, kunywa, halafu waazibu katika boksi la kura. Nyie sio blue band wa kubebwa kama maboksi. Upinzani ni tabia njema na sio rangi za nguo. Msiue matumaini ya taifa kwa kushindwa kutofautisha tabia zenu na Chama cha Mapinduzi.
Watu wengi wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho kinaendelea, Dr. Slaa kukosa dhamana na kwenda kulala gerezani. Huyu wa kwanza anasema kwamba da, kumbe selo ndio sehemu salama Tanzania na sio nje. Lakini pia mwingine anasema kwamba taifa ambalo redioni asubuhi hadi mchana wanajadili michezo, mchana hadi jua linapozama wanajadili umbea, jua likizama wanarudi kwenye michezo, usiku wanajadili ngono hadi pakuche. Hakuna vipindi vya taaluma, ujasiriamali, kilimo, midahalo. Hilo ni taifa lipo karibu kaburini kitambo. Lakini pia mwingine anasema kwamba watu wachache wanatengeneza laana ya taifa. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu mzee naye akome, aliondoka Chadema akaenda CCM, lakini sasa hivi yuko bize na mambo ya Chadema, yanamhusu nini? Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu babu kwa nini asipumzike kama hakujipanga ujanani, ishatoka hiyo. Kila mmoja akitoa maoni yake, lakini kubwa zaidi tusubirie kuona Jumatatu kitu gani kitatokea, na tutakuhabarisha hapa kila kitu. Kubwa zaidi tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi ili uweze kuhabarika zaidi.